Tu. Mungu tajiri, Mungu anayepeana na Mungu anayeshughulika. Sijui nani atapatia Wamelisha microphone akae nayo standby, ashughulike kwa Kiswahili, ashughulike kwa Kiswahili. Mama Milisa, naomba tu nishughulikie hiyo, kwa sababu kuna ile itakuwa ikitajwa, na nataka nifungue andiko la kwanza lapatikana katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 50 haya yake ni ya 10 hadi 12. Zaburi, mchungaji ametaja nikasikia hua, nikauliza kwani mchungaji, hey, kwani na hatukuwa na wewe hata sikukuambia Thursday ile nitakuja kusema, lakini umeitaja nidhihirishe ya kwamba neno nimepewa. Mwathani arogocwo. Nataka twende katika kitabu cha Zaburi 50, tunaanzia mstari wake wa 10 na hadi 12. Mama Melissa soma Zaburi 50 10 na 11 na 12.
Inasema hivi: maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu.
Yes. Amen.
Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Neno la Bwana.
Amen. Biblia irauga nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa, ona mahiũ marĩa me ng'ongo ngiri na ngiri, nyamũ ciothe injoya iria cia ciana ili nyamũ ciothe injoya iria cia irĩma-inĩ gũtirĩ ĩtoĩ, o gwata nyamũ njũrũri cia werũ-inĩ, no indo ciakwa. Ingĩkorwo hũtiĩ ndingĩkwĩra, nĩ ũndũ thĩ nĩ yakwa, ona indo iria ciyũire kuo. Mwathani arogocwo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeweka kichwa ya mafunzo. Sasa nataka nielezee hawa wanafunzi wangu, nifanye mwalimu sasa hawa wanafunzi wangu Jehova, na wewe baadaye utumakie mtihani na utukufu ilimeini kwako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na nimeamini. Nataka niongelelee kuhusu Mungu tajiri. Na sasa hili neno, kama Mama Levis unakumbuka siku moja, hatusiwaambie hawa, lilifanyika kwako wakati ambapo kulikuwa wale wanakumbuka, lakini mimi na Mama Levis tunakumbuka. Hata mchungaji hakumbuki sana, lakini mimi na Mama Levis. Lakini tulipofika mahali hapa, niliweka ombi, na ombi yangu niliweka kwa msingi ya hii neno ya kwamba Bible inasema katika mlima mmoja tu uko na ng'ombe maelfu na maelfu, na kila muhitaji wa Bwana anaposhikwa na mahitaji, Bible inasema ya kwamba ni Mungu anachukua na yeye mwenyewe anajishughulisha, anaenda anauza. Na sasa wakati anauza, anakuja anampatia muhitaji yule anayehitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka niongelelee kuhusu Mungu niliye naye, na yule Mungu niliye naye ni Mungu tajiri, ana vyote. Kwa maana Bible inanakili ya kwamba hata wale wanaruka angani, hata wale wako majini, hata wale dume, wale wamenona sana, yote ni mali ya Bwana. Mimi leo sina mafundisho ya kukemea, hapana. Nalitaka twende katika njia ya kumfahamu Mungu, na ili ukatambue ile nimekwambia ya kwamba ni Mungu aliyo na yote. Mwathani arogocwo. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:25. Nipe andiko Mama Merisha, nipe andiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:25 yasema atumwo ndĩna tũmĩrario tũingĩ tũraria ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai, ngũgeria gũteng'eria ndagĩka ciakwa 25 ngorwo ndĩkĩtie Atũmwo 17:25 ĩrauga atĩa?
Inasema hivi, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Bwana asifiwe. Hata nisiporudia na Kikuyu simejielezea sababu ya kuokoa muda, kwa sababu unamhudumia Mungu. Wewe ni kukuweka, amekuweka kama mali yake, dhihirisho ya kwamba hastahili umpatie kitu ili ya kwamba mhudumie. Amekuweka, amekuumba, dhihirisho ya kwamba mtumikie. Mwathani arogocwo. Na sasa jambo la kwanza pale ni ya kwamba ni Mungu anapeana, kwa sababu wewe ulipeanwa katika nyumba ya Bwana si kwa sababu ya mambo mengi, ni ili ya kwamba ukafanya nini? Ukamtumikie. Mwathani arogocwo. Na sasa kusudi la kusema ndiye mwenye mali yote ni wewe ukakwee katika mlima wa Bwana ukaitishe. Amen. Mama Levis ndiye anaweza kukuelezea zaidi ya hiyo, kwa sababu tulishafanya majaribio haya. Sitaenda nikikawia kwa mistari, utarudia nyumbani. Twende katika Mathayo 10:29. Mathayo 10. Kwa hii kanisa mimi na Mrs. Timothy ndio tunakubalika kuwa na mistari mingi wakati tunafundisha, na Mr. Wajao. Mr. Wajao naye pia amekubalika kuwa na mistari mingi kama mimi, lakini yote inasema jambo moja. Twende Mathayo 10 mstari wa 29, sema 29.
29. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu.
Yes. Bwana asifiwe. Masomoro mangapi? Wawili. Na ya Kikuyu inaongea kuhusu tunyoni toto. Wewe ni wa maana kuliko tunyoni tuigana. Na ndio maana Mungu anakuangaliaga wewe, kwa sababu wewe ni wa maana kuliko masomoro wangapi? Wawili. Bwana asifiwe. Sasa nataka twende mwendo wa pole pole tukichambua chambua, bali nikikuja kumalizia ndio utakuja kuona ile mambo nimekwambia. Nataka niongelelee Mungu wetu tajiri. Hata chawa ile inakukulaga kwa nguo, hata konokono, hata ile zinaitagwa nungunungu, that is, hiyo yote ni combination ya utajiri wa Mungu. Ni kutumika, zinatumikaga vibaya, kama kumwaga makamasi, kama nungunungu kuwa na misala inakurusia ejege. Baki yote ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa hapa Yesu anasema kitabu cha Mathayo kuhusu ndege wawili ni wa maana kulie, sio ya maana kuliko wewe. Haleluya. Twende katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, soma. Nataka nitajataje, lakini kuna mahali itaenda nisimamie. We andika tu, nimekubalia ukasomee nyumbani. Soma Zaburi 24 hiyo ya kwanza peke yake soma.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Haleluya. Yaani dunia na vyote vijaavyo ni mali ya nani? Kwa hivyo dume wale tunasema mlima mmoja iko na maelfu na maelfu ni mali ya nani? Ni wewe uitisagi. Kwanja nindambirie gucenjia mwitirie Mwathani arogocwo, kwa sababu ninaendelea na kuelewa, kwa sababu kama tarehe 10 mimi ni mgeni na ninastahili niitishe sana, kwa sababu ninahitajika. Kama Peter mlima wa Bwana umejaa dume, ninastahili nichukue angalau Mungu achukue moja. Wakati ule tulikuwa tukifanya hiyo majaribio mahali tumetaja na Mama Levis, lakini haukukua. Ni wakati kichinjio ya Kiserian ilikuwa inafunguliwa. Nilimwambia Mungu, fanya hivi, ni mtumishi wako, wewe haustahili buroka ili mtu akutetee. Wewe chukua dume, ukitaka kwenda kuuza Kitengela, Wewe ukitaka kwenda kuuza Dagoretti, wewe ukitaka kuuza Kisii, sauri yako, provided niuze, uprovide kwa mtumishi wako. Alifanya Mama Levi sema hakufanya. Kwa hivyo wakati wowote unasimamisha haki na unaelewa haki ile unasimamisha mbele ya Mungu, unastawi kama kitu kinaitwa mtende. Uga ameni. Na mnikubalie niongee Kiswahili leo. Hata kama nitaongea ile ya ndani, utatafsiriwa na huyo mwingine. Sitaki nikose mtu, na ndio maana ninakimbia kimbia. Sasa nataka kusema hivi, dunia ni mali ya Jehova. Kama unataka kwenda Amerika, apply visa wewe uende, kwa sababu kwenye unaenda ni kwa Jehova. Hata ukitaka kwenda Saudi Arabia, Amerika, China, kile kinafanyikaga wanaokaa ndio wanatumiaga vibaya. Baki yote ni mali ya nani? Ya Jehova. Uga ameni. Ayubu 41:11. Ayubu in the book of Job, Job 41:11. Na hiyo naweza kuisoma na Kikuyu ukisoma. Nasema Ayubu 41:11.
11
Soma.
Inasema hivi: Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nikusomee na Kikuyu. Watonire ke nguthomera na Gikuyu. Matikũnjũria tondũ niĩ ndĩrathoma. Niĩ rĩ, no wambire kũhe kĩndũ nĩguo na niĩ ngacoke kũmũrĩha. Mũrungu rwa kenjokere wega. Niĩ rĩ, no wambire kũhe kĩndũ nĩguo na niĩ ngacoke kũmũhe. Hiyo ni swali. Haya. Rungu rwa igũrũ o guothe kĩndũ gĩkuo ona kĩrĩkũ no gĩakwa. Uga ameni. Haleluya. Nataka sasa niongelee sasa, nimeanza kuingia kwa topic yangu. Sasa Mungu anasema hata samaki walio majini, hiyo ni mali yake. Sasa kile kitu Mungu anakupea shingo, si Mungu, si mtu alipea Mungu aweke, alafu ndio akuje kupatia baadaye. Ehe, hiyo ni property ya Ngai. Uga ameni. Kindu kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria kwa Ngai ti mũndũ wathire gũ save. Aingĩ mahingũraga account, tiguo ndĩrenda kuga. Na nitaka kusema Baba Njoki, na by the way sasa muwe mnaitana Baba Njoki wawili, yule ndiye A na mimi ndiye B, kabla C akuje. Uga ameni. Rĩu rĩ, nataka kusema hivi, kuumba kwa dunia mali iliyoko hata kule chini. Uga ameni. Hakuna mtu alikopesa Mama Dave. Hakuna mtu alipea Mungu aeke ndio akakupatie. Asa, ndĩraria ũhoro wa Ngai gĩto gĩthuri kĩ hinya. Mwathani arogocwo. He is a rich. Nĩ gĩtonga. Hallelujah. Sasa Ayubu anasema hakuna mtu alinikopesha ndio nikupatie. Juu hata kile ninakupea ni changu mimi. Uga ameni. Haya, twende katika kitabu cha Ayubu 35:7. Ndina maandĩko maingĩ no maraiga ũndũ ũmwe, Ngai nĩekũndeithia nĩgetha ndagĩka ciakwa njĩrwo ndagĩka ciakwa ciathira immediately 25 30. Ayubu 35:7 inasema
Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani?
ehe ehe
Au yeye hupokea nini mkononi mwako?
ehe ningĩ angorwo wĩ mũthingu rĩ, kĩrĩa ũkĩmũhete nĩ kĩ, kana nĩ kĩ ekũgwata guoko-inĩ gwaku?
Hivyo ndio inasema.
Hata kama utakuwa mtakatifu, hakuna chenye unaweza kumpatia Mungu, ila tu according your righteousness, a combination your righteousness na all those things inastahili Mungu akupatie wewe mwenyewe. Nduge ameni. Na gaka vita karathi gakarenga rĩmwe gakora no wega. Mwathani arogocwo, kwa sababu ile kitu nataka tuongelee sana shosho wa Gatheca, hata kama nimekasirika nitakoroga Kiswahili, ni kitu kimoja ya kwamba ni Mungu apeana.
Hivyo tu peke yake. Na sasa nalitaka nikuelezee kile unaweza kudai. Gitau unaweza kudai utajiri wa chini ya ardhi. Hiyo ni ya baba. Ona munyongoro no igai rĩanga. Ĩgũtirĩ atumia marĩithagia mĩnyongoro, kamarĩithagia o mombĩte, mararĩithagia igai rĩanga rĩa Ngai. Hallelujah. Because Ngai witũ, he is a rich man. Hallelujah. Nataka tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi 11:25. Warumi 11:25. Niko na maandiko lakini yote inasema kitu kimoja. 11:35 soma.
11:25
30,
35.
35, 11.
Inasema hivi: au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipa tena?
Haleluya. Hakuna mtu alimpa kitu Mungu ili ya kwamba ampatie baada. Gũtirĩ mũndũ aheire kĩndũ Ngai nĩgetha agakuhe thutha. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa Ngai akũheaga nduta nĩ kĩrĩa enakĩo ombire gĩaku. Nduge ameni. Haleluya. Yani ndĩrauga atĩrĩrĩ gĩtaũ, anake arĩa me gũkũ matahikanĩtie rĩ, there is girl somewhere, a boy somewhere, God aigĩte kwa sababu that is all things ni property ya nani? Nĩ ũtagĩrĩte. Jose ndũgĩre. Ũretua atĩa ta ũtarenda na nĩ ũrenda? Ndũgĩre, atĩrĩrĩ, ndũgĩre. Nimekuja kusema uendee, kwa maana mali yote, Yusefia, mali yote, hata ile iko ardhini, hata ile iko majini, hata ile iko angani, hata ile iko juu zaidi, yote ni mali ya Bwana. Na hakuna mtu alikopesa. Mchungaji Mange, kila Mungu anakupea si deni. Hakuna mtu aliwekeza kwa sababu yako. Ati eliora gokerio kana feithi. Asa, all things ziliwekwa kwa sababu yako. Haleluya. Na kila Mungu, nimekuwa nikifanya utafiti kile kinafanyanga Reverend atuambie tuombe nyota zetu ziangae na laini zetu zishuke, ni ili ya kwamba tufunuliwe ya kwamba sisi kuna mali yetu. Ugameni nduge ameni ingene tuthome Thama 9:29 Kutoka. Karibu kumalizia Thama Kutoka 9:29, 9:29, 9:29.
Nasema hivi, Musa akasema, umenena vyema, mimi sitakuangalia uso wako tena.
Sema. S. Bwana asifiwe. 9:29 inasema, nake Musa akimwira atĩrĩ, o rĩmwe ndoima itũũra rĩrĩ nĩngwambararia Jehova. Tiho ndĩrauga tũkuĩte 29. Haya, sasa kutoka mji na kwenda mji mwingine, miji ni mali ya nani? Mji ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuachane na hiyo, twende katika 19:5. Hiyo Kutoka 19:5. Iti thukuru tũrĩ reke ngũbundithie kaũndũ keha tũrĩkie. 19:5 hiyo Kutoka tu 19:5 inasemaje?
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Ehe. Niho. Nĩguo. Ehe. Haleluya. Nduge ameni. Kĩu nĩ gĩtaũrĩte ndigũcokera. Wakati mutasikia sauti, nyinyi ndio mtaitwa taifa teu na mtakubaliwa kula mali yote ya dunia kwa sababu nyinyi ni wana. Haleluya. Ũngĩkora kĩrĩa gacimũkita kĩgwĩte is a good things ya Mungu we.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwa sababu Mungu imenipendekeza Mama Shiro. Shida ile iko ni mjihadhari nyinyi wa kiroho kwa sababu mna maadui. Hawataki mkule vyema na ni baba yako amekupea. Kwa nini wao wasiende? Arogocwo Mwathani. Koguo ona tũirĩtu tũthaka no igai rĩa Ngai. Wakati moja nilifanyiwa connection, si mimi, mama mwingine alifanyia msichana mwingine anaitwa Jerry connection kwangu, na akamwambia mam, nilikuwa na mchungaji nahubiri na yeye na kanisa linaitwa Solid Rock, tulikuwa tunahubiri hapa Ngong. Sasa msichana akaenda deliverance, akaenda akamwambia mchungaji huyo mama na mam ni kama mĩraini ĩyo ngĩrĩ gũkũhe ngũkũhe ũgathomere mũciĩ tondũ ta thoma rĩrĩ gũcokerithia maathani 10:14, Deuteronomy 10:14 rauga gũcokerithia maathani thiĩte ndĩkĩrĩirie nĩ mĩraini mĩingĩ. Ĩĩ, wĩra ũyũ nĩguo ndutaga harĩa thoko. Gũcokerithia maathani 10:14, ta thoma ĩyo no nĩ ĩtaũrĩte 10:14.
Inasema hivi: tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako,
Ehe. Yes. Amina.
na mbingu zangu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Inasema hivyo. Hebu rudia tena 10, ni hiyo 14 turudia vizuri.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vyote vilivyomo.
Yes. Mwathani arogocwo. Biblia inasema hiyo 10:14, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Katakĩrĩ ũtarĩ ũragĩra. Na ĩkorwo mũhunjia twarĩrĩria mũthenya tũgĩre no tũgĩre. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũtangathĩrwo wiki tũkega haha, is a process ya kwĩharĩria kũgĩ. Nduge ameni. Kwa sababu dunia na mbingu na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Na tulitangulia kusema mlima moja iko na ng'ombe elfu na ona tũnyoni akĩrĩ twa Ngai. Nduge ameni. Ona thia akĩrĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, kwa sababu ya demand, wale wanataka kwenda kurudia nyumbani, utaniona nitakupea. Haleluya. Lakini Zaburi 15:16 inasemaje? Wamerisha 15:16.